Whatever it takes, mimi kama kiongozi wa taifa hii tafanya bidii niunganishe taifa letu la Kenya na tufanye mambo ambayo yatabadilisha maisha ya wananchi wote wa taifa hii. Nasikizeni, nilisema juzi nikiwa hapa Meru, serikali ya Kenya ni pana. Sio lazima mtu mmoja aondoke ni mwingine apate nafasi. Hapana, sote tunaweza kupata nafasi kwa hii serikali. Na mnaona kila mtu sasa hako hapo ndani. Tuongee tukiwa hapo, maneno namna hiyo namna hiyo, Kenya isonge mbele. So hiyo ndio maombi yangu kwenu, that we unify this country so that as the Bible tells us, when we become united as a nation, truly God is going to command a blessing upon our nation of Kenya. So tutashirikiana hivyo. Nikimalizia vile gavana wetu amesema maneno ya insecurity hapa, ile nakusihi governor, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie mimi. Sasa wacha niende nishughulike na huyu naibu wangu. Tumeshughulika na hiyo kazi sehemu nyingi. Tulikuwa na matatizo kule Lamu, tumetuliza mambo imeenda chini. Tulikuwa na matatizo kule Pokot, Turkana, Marakwet na kule tumetuliza. Kulikuwa na maneno kule Samburu, tunashughulikia. Hii yenu ya Meru pia nitaishughulikia, na my deputy atawaeleza vile tutasongesha hiyo mambo